Mataji Msimbazi. Tunafanya usajili wa kimkakati kuona namna tunarudi heshima ndani ya nchi ya miaka minne iliyopotea, kwa maana kwamba kukosa mataji. Na ndio maana kwamba kamati ya usajili imekuwa makini, wakisajili kwa mkakati, wakiona namna ambavyo Simba inarejea kwenye kuchukua mataji ndani ya ligi NBC. Kabla sijataka kuzungumzia usajili, kwanza nichukue nafasi nipongeze sana kamati ya habari, idara ya habari ya klabu ya Simba. Wamesupply sana. Ni watu wabunifu, wanafanya kazi katika kiwango kikubwa sana. Leo utaona namna ambavyo utambulishaji wa wachezaji wa klabu ya Simba jinsi ulivyokuwa kwa hali ya juu sana. Kwa lazima tufike mahala tuwapongeze. Nasi si Simba wenyewe ndio tuna nafasi ya kuwapongeza vijana wetu ambao tunaamini kwamba wameaminiwa, wanakwenda kufanya kazi kwa ufasaha wa hali ya juu. Tusikae tukafikiria baadhi ya wachambuzi kwenda kuwasifia katika hiki ambacho wanachokifanya. Kwa sababu huwa siku zote nasema baadhi ya wachambuzi huwa hawakubaliani na jambo lolote la Simba pindi endapo Simba anapokwenda kufanya liwe zuri namna gani, kwa hawezi kusifia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya mashabiki wa Simba, tunawapongeza sana kitengo cha habari ya klabu ya Simba. Moja, kwa namna ambavyo situation walioitengeneza walipoanza kusafiri mpaka kukifuata kile kibegi chini ya bahari ambacho kwa maelezo yao ndio kina majina na wao wamekabidhiwa kutoka kwa CEO Madam Zubeda, ambaye yeye amekipokea kile kibegi kutoka kwa kamati ya usajili ya klabu ya Simba. Leo hii kama ulivyozungumza, klabu ya Simba kupitia peji zake na kupitia msemaji wetu tumewatambulisha wachezaji wanne. Maana yake wawili wakiwa wa Tanzania, wawili wametoka mipaka ya nje ya Tanzania. Football ni mchezo wa wazi. Mtu wa mpira unafuatilia timu, mtu wa mpira unafuatilia wachezaji. Kwa hiyo pale ambapo klabu inapokwenda kumtambulisha mchezaji, mtu ambaye unafuatilia timu pamoja na wachezaji, huwa inachukua muda mchache sana kutambua uwezo wa wachezaji ambao Simba wamesajiliwa. Leo hii kuna maneno ya kinafiki yameanza kutoka kuhusu mchezaji wetu aliotoka South Africa Center.
Ushinde Ruk.
Wanasema yule Deluk ana pancha nyingi, ameshindwa kucheza Afrika Kusini. Sio kweli. Leo mimi nitawapa ushahidi kupitia Fans TV. Moja, nina ushahidi wa kutosha. Orlando Pirates walimtaka yule mchezaji. Nina ushahidi wa kutosha. Kaizer Chiefs walimtaka yule mchezaji. Lakini kwa nini walishindwa kupewa? Si kana kwamba labda hawana uwezo wa kumchukua ule mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns. Lakini tabia na mila, itikadi za Mamelodi Sundowns huwa siku zote hawataki kuwapa silaha watu ambao wanacheza kwenye ligi moja. Na ndio maana ikawa rahisi zaidi kuja Tanzania kuliko ni kwenda kutumikia katika soka la wapi? Afrika Kusini. Na hiyo ndio historia ya Mamelodi. Kama mtu wa mpira akafanyia research, huwa mara nyingi kwa asilimia kubwa hawezi kuuza mchezaji ndani ya nchi yake Afrika Kusini. Anaamini kwamba anampelekea mtu silaha, baadaye inaweza kumzuru yeye mwenyewe. Jana mnamo saa 9 nafikiri hivi, kama kumbukumbu itakaa vizuri, baada ya kuingia kwenye app ya Simba
Saa 9 za mchana za alasiri,
mapema nikaona tangazo kwamba tunashusha mashine saa 9. Moja nilichofanya, nilihakikisha vitu viwili na kuwa navyo ili kwa kuisubiri saa 9. Moja cha msingi, simu yangu ina chaji. Lakini cha pili, kuhakikisha simu yangu ina bando.
Vitu muhimu hivyo wana Simba.
Kwa sasa hivi mwana Simba ukikosa vitu hivi viwili, maana yake unakwenda kujidhulumu juu ya timu yako. Ilipofika saa 9, niwe mkweli, Mungu alinishuhudia, nilikuwa kwenye hamasa za timu ya taifa pale maeneo ya Kariakoo, lakini kuna sehemu nikatafuta mwemvuli kwanza, nikatulia kujiona vijana mjini, nikatulia pap saa 9 hivi,
Kuna nini?
Moyo unakwenda mbio pa pa pa, kushoto kulia, naingia kwenye app nakutana na jina kijana wa Tanzania Morris Abraham.
Mchezaji la Ulaya.
Furaha iliyokuwa katika moyo wangu, aliumba mbingu na ardhi ndio alikuwa anajua. Binafsi nilitamani kuona Morris Abraham anakuja kuitumikia Simba Sports. Na kwa nini nilitamani? Kwa mara ya kwanza mimi niwe mkweli nisiwe mnafiki, nimemshuhudia Morris Abraham akiwa anachezea national team, timu ya taifa ya Tanzania. Na kwa nini nilimfuatilia na kuanza kumjua? Kama kumbukumbu zangu zitakaa sawa, hiyo mechi aliyocheza ilikuwa Morocco. Morris Abraham ndio aliyefunga goli ambalo lilitupeleka timu ya taifa kufuzu katika mashindano ya CHAN ambayo tutakwenda kushiriki Ivory Coast. Kijana huyu wa wapi? Bahati nzuri mimi na mahusiano ya karibu kabisa, urafiki na mwandishi mmoja anaitwa Charles Abel. Yes. Charles, sijampigia Nazareti, Charles. Charles niambie kijana huyu. Akanambia Kisugu moja katika midfield bora kwenye nchi wazawa ni Morris Abraham. Akanambia na vitu vyote ambavyo vinavyostahili midfield kuwa navyo. Akaleta maneno ya kizungu kidogo, sijui ana tani ana nini. Unajua tena Charles Abel akatiatia maneno yake ya kizunguzungu kidogo. Sasa mimi Mzalamu akaniacha kidogo. Nikamwambia Abel usirudi huku, tunyoshe hapa kwenye Kiswahili. Akanambia huyu mchezaji amepita katika vituo vingi vya kulelea vijana, maana yake ndani ya nchi na nje ya nchi. Nikamweleza kwa sasa hivi yuko wapi. Kuna nchi akanitajia, sijui kama ilikuwa Cyprus, sijui nchi gani akanitajia ambapo yupo. Kwa hiyo Morris Abraham, bonge la midfield ambao Simba tumepata. Nitumie neno moja la Kiingereza japokuwa Charles Abel nilimkataza. Nitumie sema neno new Luis Miquissone.
Jose Luis Miquissone amerejea tena Simba kwenye mwili.
Hutakiwi kuchukua muda mwingi kutaka kumfahamu Morris Abraham. Chukua dakika 5 za kumwangalia Luis Miquissone. Hana tofauti yoyote. Kwa hiyo unapokwenda kumwangalia Luis Miquissone usipoteze muda. Ndivyo ambavyo alivyo Morris Abraham. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa kuna kitu kikubwa anakuja kukiongeza ndani ya Simba Sports. Lakini mimi utazamaji wangu wote, kuna vitu viwili vimenivutia juu ya usajili wake. Ukiachilia Utanzania wake kwa maana mchezaji mzawa, lakini pia ndio mchezaji ambaye mwalimu amempendekeza moja kwa moja Fadlu Davids Master.
Pendekezo la kocha.
Siku moja hii barabara Morogoro Road kuna jengo kubwa pale Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Pale kulia kuna hoteli moja, sikumbuki ile hoteli gani. National team iliwahi kukaa kambini pale. Hii historia Morris Abraham kama ataisikia inawezekana akaisahau, lakini mimi nilitoka Mbagala kwenda kumwangalia yule kijana na kumsalimia katika ile hoteli pale. Morris Abraham. Nini kilichonipeleka pale? Moja, kwa namna ambavyo wakati yuko national team alinivutia niwe naye japo karibu nimuone kwa uwezo ambao alikuwa nao wa kusakata kabumbu kwenye pitch. Bahati nzuri kijana yule muungwana akapata salamu, kuna mgeni anakuita, Akaja chini, kaja tukazungumza vitu vingi. Kwa hiyo lazima niseme Morris Abraham ni kijana wa Kitanzania ambaye ana uwezo mkubwa na naamini anakuja kuongeza kitu kikubwa sana kwa Simba Sports.
Ndio. Daudi Semfuko naye kutoka Wagosi wa Kaya midfield, wanasema mbishi, kijana mstaarabu fulani hivi, lakini shughuli yake si ya kitoto. Ametambulishwa naye, mama yake amefurahi kweli.
Jana nilipokea simu kutoka Dodoma kwa mtu mmoja anaitwa Juma Katengo, rais wa Dodoma Juma Katengo. Nilivyoona ile simu ya rais wa Dodoma Juma Katengo, nikasema huyu nini mheshimiwa leo ana nini? Rais wa Dodoma huyo. Akanambia brother, usiku saa 5 ananipigia simu. Huyu Semfuko ninamfahamu mimi au siye kutoka Coastal Union ya Tanga? Nikamwambia ndiye. Akanambia Simba tumepata jembe. Akanambia ukitaka kujua ubora wake rejea kwenye mechi ya Simba tunacheza na Coastal Union katika uwanja wa KMC
2-2
2-2 hiyo. Ananiambia hili ndio mashine iliyokuwa inafanya kazi pale katikati. Akanambia naifananishe kama mashine ile ya kusaga na kukoboa, ilikuwa inafanya kazi zote mbili. Akanambia rejea ile mechi, timu ikiamua kuattack utamwona mtu anafanyaje, anakwenda kuattack. Sio umeelewa vizuri? Timu ikienda kusogea juu na yeye utamkuta yuko. Leo nimeamini na nitaendelea kuamini tuna vijana wengi wa Kitanzania wenye uwezo, isipokuwa watu wetu wavivu kuwaangalia. Fadlu Davids, kocha bora wa ligi NBC, hili halipingwi na watu wa mpira wote nchi tunaamini. Jana nilikuwa namsikiza mlezi wa Singida, kuna clip moja alikuwa anazungumza, anasema yeye kocha wake bora ni Fadlu Davids, Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba. Hili sio kwa Mwigulu tu, hata kwangu mimi. Kwa hiyo kwamba ubora wa Fadlu Davids, kama anakwenda kumuona Semfuko, anapendekeza kwamba aje Simba Sports. Kamati ya usajili inakwenda, inafanya kazi yake, inamleta Simba Sports. Upinge we nani?
Na kwa mamlaka yapi?
Kwanza wewe unapinga sawa, endelea kupinga, kazi yako kupinga, kwa sababu isibati una. Kumbe tunajua na nimegundua kuna vitu vingi vimeniingia kichwani, nimeelewa. Hawa wapingaji mara nyingi wanaipinga Simba isibati hawana. Na kama wanazo tuzione.
Au tuwaone wakiendelea kuzungumza.
Washaanza kupanguswa mmoja mmoja. Kwa hiyo niseme Semfuko amekuja Simba Sports. Nizungumze na mdogo wangu dakika mbili tu Semfuko. Leo Semfuko amekuja kwenye timu ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Leo Semfuko ajue maisha ya Coastal Union aliyokuwa naishi hayako sawa na maisha ambayo atakwenda kuishi Simba Sports. Kama kweli dhamira na nia yake Semfuko na umri wake mdogo, kuona namna ambavyo anakwenda kusakata kabumbu nje ya nchi, njia sahihi ya kupita tayari ameshaonyeshwa ni Simba Sports. Kama anaamini nilikuwa mafokasi yangu hii kupambana kwenda kufika timu kubwa, timu bora kwenye bara la Afrika Simba Sports, baada ya kufika ndo amefika. Ni kweli kwamba Simba ukiamua mwenyewe kufika utakuwa umefanyaje? Umefika. Nenda kapambane Semfuko. Unaweza. Weka dhamira ya kweli. Umri wako unakuruhusu Semfuko. Semfuko, nenda kaitengeneze Simba kwa njia. Kwenye Biblia ya Yesu kuna aya moja anasema, anamwambia Semfuko akaisome. Yesu anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli.
Huwezi kwenda kwa baba ila maana yake kwa baba yake kuna raha zaidi. Maana yake yeye ni njia. Semfuko tengeneza Simba kuwa njia. Mimi naamini Semfuko akiingia kwenye spirit yake ile ambayo alikuwa nayo Coast, akaingia nayo Simba Sports, ana mwaka mmoja na nusu tu wa kuishi kwenye Simba Sports. Leo Semfuko anakwenda kuvaa jezi bora, jezi safi ambazo klabu tano tu duniani wanazivaa. 4 ziko nje ya nchi, ziko kwenye bara ya Ulaya, moja iko katika bara la Afrika.
Simba Sports Club.
Manchester United, Arsenal, Liverpool, Inter Milan, Simba Sports. Ubora wa jezi anovaa Liverpool ndio tunavaa Simba Sports. Quality yake moja. Kuna muda waandishi, ukweli lazima tuseme. Tumpe pongezi sana Joel Rwegasila akiwa kama CEO wa kampuni ya Jayrutty. Wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Unajua siku moja anachofanya Jayrutty, siku moja unajua mimi naishi na watoto wangu kama vile babu yao. Watoto wangu wanajua baba yetu anapenda sana chakula pepeta kuliko ni chakula chingine. Sasa kuna shemeji yangu alizileta zile nyumbani, nimetulia kwenye kiti pale nikasinzia. Sasa unajua aliyelala kalala. Alafu nikaachia mdomo kidogo pap. Watoto wakanitengenezea poje mbili za pepeta pap. Nakuja kustuka nakuta ile harufu ya pepeta iko mdomoni, nataka kutafuna hamna kitu. Nauliza nyi watoto vipi? Watoto wakaamua kufanyaje? Kucheka. Ndio Jayrutty alotufanyia sisi Simba Sports kuhusu jezi. Ametutamanisha tu kidogo, nga dunia imewaka moto. Dar es Salaam imesimama, Tanzania inapiga kelele. Mama Doris wa Demwai unamjua, kashindwa kuvumilia, kapiga simu. Zinapatikana duka gani? Kama mama tulia, Jayrutty bado anatengeneza mipango, jezi zinakuja.
Hizi sio za kwenu hizi.
Rwegasila wewe umechokoza balaa hili. Guys, hata
Wapi?
waliosema waendi Simba Day, hata wale waliosema kwamba hawavai jezi za Simba Sports, wao ndio wamekuwa mstari wa mbele kuwatangazia watu, jamani, tulipotoka kama wanadamu, tushikamane, tutengeneze Simba yetu, tuvae jezi za Jayrutty na twende Simba Day.
Wapi Kisugu hao? Yaani kimdomo kwisha.
Kuna mwamba mmoja akanambia hivi, tuna sababu gani ya msingi kuwaruhusu wale kwenda Simba Day na kununua jezi? Tuwakataze? Nikamwambia hapana, tunakiuka miiko ya Biblia kwa sababu anasemea Mungu anasema ukimsamehe mja wangu 7, yeye atakusamehe 7 mara 70. Sameheni wavae jezi za Jayrutty.
Sio raha bana.
Na nikamwambia raha hizi tusiwakoseshe vijana wetu. Hawa binadamu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Slogan ya Simba inatuambia nguvu moja. Wache tuatie kundini, tuangalie maisha ya mbele. Juzi nilikuwa naongea naye mmoja, akanambia brother, nishauri nifanyeje? Nikamwambia cha kufanya cha kwanza, uwe balozi mzuri kwenda kuitangaza Simba siku ya Simba Day, na uwe balozi mzuri wa kwenda kutangaza jezi inayotengenezwa na kampuni ya Jayrutty. Akanambia limekwisha na mtamuona kuanzia kesho.
Yaani wamerudi vu kimya kimya.
Yes.
Jayrutty huyo.
Yes. Yote hii kazi amefanya Jayrutty. Amefanya kazi hii CEO wa Jayrutty, Joel Rwegasila. Nimesema mwana Simba sasa hivi hutakiwi kukosa vitu viwili. Kwanza simu yako kuwa na chaji, lakini pia simu yako kuwa na bando. Waweke bando saa 9 watege, kuna mashine nyingine inashuka. Sasa leo tunabadilisha staili. Tulianza na wakigeni wawili, tukapiga Watanzania wawili. Leo tunapiga tena wakigeni. Saa 3, saa 9, Saa 3 tunapiga tena wa kigeni.
Yaani ukimwona mzee tu na parapanda lake ujue balaa hilo.
Kaka, sasa hivi imefika mahala wachezaji wajitangaza wenyewe, kashachezaji wa Simba aliyakuwa Simba hajamtangaza. Asante sana, niwashukuru waandishi wa habari.
Shukrani sana Kisugu.